Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nataka kuonyesheni vipi tunafanya vitafunio kama hivi vitamu vinaitwa granola. Kwa granola hasa tunatumia ngano, lakini sio zile instant. Okay, na kuna vitu vingi hapa ambavyo unaweza kubadilisha mwenyewe, sio lazima utumie ninavyofanya mimi. Hapa mimi nina nazi nyeupe hii ilikuwa ina sukari, nitaweka pembeni, na hizi nyingine ni cranberries. Okay, alafu hii ni ngano lakini sio instant. Natia na lozi zilizokuwa zimekatwa nyembamba, lakini unaweza kutumia nzima kama utapenda. Tatia na mdalasini wa unga kidogo kupata ladha, na sukari ya brown na asali tunachanganya, lakini kama hutaki unaweza kufanya asali peke yake au sukari peke yake, na vanilla kidogo kama utapenda. Alafu natia kidogo na mafuta ya nazi, lakini kama hutaki haina haja, unaweza kutia mafuta ya aina yoyote, lakini yalikuwa hayana nini nyingi, harufu kali, ladha kali. Au siagi unaweza ukayayusha. Okay, kwa hivyo mimi haya mafuta nimeyayusha, alafu nimechanganyisha na mchanganyiko wangu wa sukari na asali. Lakini kama nilivyosema, unaweza kutumia asali peke yake, unaweza kutumia sukari peke yake, au pia kama hutaki huna haja, kama hutaki iwe tamu kidogo, I mean iwe na sukari. Okay, alafu tutatia mchanganyiko wetu kwenye hizi ngano. Okay, utachanganya vizuri, utahakikisha zote ngano zimepata ile sukari kidogo. Hii unaweza kutumia njugu, unaweza kutumia korosho, unaweza kutumia tende, yani kila aina ya vitu vikavu, fruits yani unaweza kutia. Okay. Alafu tunatia kwenye oven kwa moto wa 300 Fahrenheit. Okay. Alafu utazipika dakika 10 kwenye oven, alafu utazitoa, utazichanganya kidogo, alafu utarudisha tena dakika 10. Okay, unataka ziwe crispy kidogo, ziwe brown. Okay. Ya hivyo unaona ushatandaza vizuri, tutaweka kwenye oven. Alafu na zabibu kavu, mimi natia kwenye oven kidogo mpaka zipande zivimbe kidogo, lakini kama hutaki huna haja. Okay, sasa hivi hizi oats zetu tayari. Okay, naacha zipoe. Kisha kupoa utatia kwenye bakuli. Alafu utatia na zile zabibu kavu. Alafu utachanganya. Sasa hivi tutachanganya na viungo vyetu vingine vyote viliobakia. Na kama nilivyosema, unaweza kutia aina yoyote ya vitu vikavu, fruit kavu unazotaka. Okay, mimi natia cranberries, mara nyingine hii nazi hii ya sukari, mara nyingine natia njugu, naweza kutia korosho, naweza kutia pecans, zile nyingine, yani kitu chochote mwenyewe utakachopenda. Na huu mchanganyiko mzuri sana kwa watoto na hata watu wazima, kama unataka kula kitu healthy, yani unaweza kufanya kitu kama hichi. Okay? Sasa hivi sisi tunafanya kwa breakfast. Natia yogurt, yani mtindi mzito, hauna sukari, okay? Sijatia sukari hii hivi hivi. Alafu mimi natumia Greek yogurt hii, sio kali sana, lakini unaweza kutumia yogurt ya kawaida. Alafu utatia granola zako kidogo. Okay. Hii mimi leo nimefanya na tunasafiri, kwa hivyo hichi ndio kitu tutakula ndani ya gari. Baada ya kukaa watoto kula maghasia ghasia, hii ni kitu kizuri sana. Okay, alafu tunaweka fruits, unaweza kuweka fruits unayotaka, unataka apricots, unaweza hata kukata vipande vya apple vidogo vidogo ukatia, unaweza ukatia ndizi juu, yani sio ni ndizi kama unazo kavu unaweza kutia kwenye kwanza ukiwa unafanya ule mchanganyiko mwanzo. Okay. Yeah, basi ni very simple na ina kila aina ya nutrition, ina iron, ina fiber, ina protein. Okay. Yeah, alafu mimi juu natia asali kidogo kwa kuwa hizi fruit kidogo ziko kali, lakini kama hutaki huna haja ya kutia kitu chochote, unaweza ukala hivi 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 pia nzuri. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar.